Na kwingineko, viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki nao wamemwelekezea makombora aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakisema anaendeleza siasa za utengano na ubaguzi.
Na viongozi hao wamewataka Wakenya kutokubali kugawanywa kupitia sera za upinzani.
Unajua wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yoyote, mtu hajafanya kazi yote. Si mimi nimekuwa waziri wa interior wa taifa la Kenya? Si mliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab? Mimi binafsi sio kutumana. Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Mimi ni noma si noma, mimi ni fire si fire.
Yule mkabila sasa ameanzisha jina ingine anajiita Cousin, lakini mimi namrudisha tu, namwambia yeye bado ni mkabila. Yeye anazidi na kuweka asidi katika taifa la Kenya. Yeye ametabiri kwamba tutapigana 2027, ashindwe asishindwe. Mimi ninashangaa wakati mwingine anaongea haya maneno akiwa kanisani, akifanya uchochezi.
Kuna watu ambao wanataka Kenya hii kumwagike damu kwa vyovyote vile, na sisi tusiposimama kidete, tusipowakemea, tusipowakashifu, Kenya yetu haitaenda vizuri.
Ajenda yao ni William Ruto aende nyumbani. Kwani William Ruto aendange nyumbani kila siku? Si anaenda kwake? Sisi hizi wote tunaenda manyumba yetu. Na wengine wanasema sijui one term, wala hata wanasema one term hawakumaliza quarter term, hata half term.